Ni kutokana na utunzi wake unaoegemea wanaopendana ndio uliompa umaarufu ulimwengu mzima.
Mambo vipi?
Mzaliwa Marekani katika jimbo la Columbus, Georgia, Joe Lewis aliwasili humu nchini kwa ajili ya tamasha lililoandaliwa na Tusker Lite.
I'm excited, and you can expect nothing but hit records, the songs that people have been listening to for almost 20 years. And for my first trip, I like to go over and beyond to give a great performance. So look forward to that.
Joe aliwasili na bendi ya watu sita. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza humu nchini, lakini ni kipi hasa kilichomfanya yeye kuwa kimya?
Give me a call anytime, no matter what time it is. That's my real number two. Well, I still been working. I've been on my own independent label, so that is I haven't had the support, the system behind me to push it on the level of a Chris Brown or Rihanna, getting a major, major exposure. But at the end of the day, I'm working on a new deal, going back into a major system. I put out 3 albums on my own label and working on a new record, which will be out this summer.
Lengo kubwa hasa kwake ni kuteka nyoyo za kina dada. Kwa nini?
I write music and I write my songs to uplift women especially, because I feel that that is the support, that's the background, that's the grounding of where I come from.
It's so good to be back home.
Joe ambaye pia alikuwa mcheza gita katika kanisa la baba mzazi, ni kipi kilichomfanya yeye asiwezi kuingia katika mziki wa Injili?
Well, the gospel world, I got to be honest with you, it's a very, I would say for me, it would be very difficult because I feel that you have to live the life that you sing about. Unfortunately, I haven't prepared myself to walk down that road.
Na ni nini kinachompa motisha siku baada ya siku katika mziki?
I think because of the fans, the support that they've shown since day one, and it continues to get even more deeper and deeper as the years go on. I think because of the support of the fans, it's really why I keep going, and secondly, because I love it very, very dearly.
Say yeah. Na, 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 na.
Kinachowashangaza wengi ni kuwa kando na tungo zake za mziki zinazowaliza na kuwapumbaza wakina dada na wapendanao, Joe bado ni kapera.
Marriage is a very delicate thing, and that I respect truly and dearly. So in order to go that route, I would have to be completely ready.
Ameweza kushirikiana na wasanii kadha wa kadha wakiwemo marehemu Big Punisher, 50 Cent pamoja na Mystikal, lakini ni kazi ya nani anayoienzi zaidi?
For me, it was probably Mariah Carey. I say because of what I took away from that recording session was much, much professionalism from her.
Ingawa yeye sio mtumizi wa pombe, aliweza kusifu ladha ya vileo vya humu nchini huku akiwatahadharisha vijana kutokana na matumizi mabaya ya kupindukia.
What's up, everybody? This is Joe, and you're watching KTN. Peace.
Peter Adams, Cheche za Burudani, KTN leo Jumamosi.